Nianze.
Sawa.
Hapa tumeshapanga maua yetu. Leo kwenye wavu yetu tutatumia maua mekundu na meupe, kwa sababu rangi nyekundu na nyeupe inawakilisha upendo.
Nakwambia watu wanakesha msikitini na makanisani,
Namna hii
Wekea hapa juu.
wanamwabudu
tukawa tunapaka gundi namna hii,
Weka nyingi tukamua nyingi. Kamua tu nyingi ya kutosha.
kwa sababu wanamwabudu
tukawa tunabandika, tunakandamiza ili iweze kushikilia.
nafsi zao zimejaa uchafu,
Tunaendelea kupaka namna hii,
wanasahau kuwa Mungu anajua dhamira zetu kabla hatujaenda.
Kamua tu sehemu moja. Kisha havionekani.
tunakandamiza namna hii. Tunaendelea kukandamiza namna hii gundi yetu,
Weka ya kutosha tu.
nakandamiza sana ili iweze kushikilia. Pia gundi natakiwa uweke nyingi ili iweze kushikilia vizuri wavu wako.
Katika hii dunia wanawake wote walitakiwa wawe wameshakufa.
Pia kisha waya uonekane kwa pembeni huko.
Nashangaa bado wapo.
Pia unahakikisha waya uonekane kwa pembeni.
Toka kaa mbali na mimi.
Ongeza spidi. Juu kati ya nani gundi.
Tunaendelea kukandamiza namna hii.
Juu ya meza chungana.
Siendi unapotaka. Unanionea huruma kwani umenituma wewe? Nenda katafuta watoto yatima ukote kwa watoto yatima kwa watoto kusaidia.
Nyuma tena. Hapa weka nyeupe. Pendeza. Anzia juu huko.
Tunaendelea kubandika maua yetu.
Tayari acha.
Baba, twende nyumbani.
Kosea. Jitekeso
Mtoto mzuri kwanza anasalimia wakubwa zake.
Shikamoo baba.
Marhaba, haya, karibu karibu karibu, kaa hapa.
Bado tuendelea kuchunguza maua yetu meupe.
Kaa hapa kwenye kitanda changu, hiki ni kitanda changu, mimi naishi hapa kuanzia leo, nakaa hapa mpaka nitakufa.
Asante baba, ila hapa sio nyumbani.
Kuziba magepu.
Wewe tangulia nyumbani, mimi nakuja.
Ah, hapana baba, leo tunakwenda wote.
Wewe nimekwambia tangulia nyumbani, mimi nakuja. Pelekea babu dawa uongeze afya.